Mume alimtelekeza mwanamke huyu akiwa na watoto hawa wanne na aliwaacha wakihangaika peke yao. Unaweza ukajiuliza ni kwa nini baba aliamua kuwatelekeza watoto wote hawa na mama yao? Ni changamoto gani ilitokea? Baada ya baba kuondoka, maisha yalianza kubadilika na watoto waliacha shule, na mzaliwa wa kwanza kwa sasa ni mchuuzi wa mitaani akiuza mboga ili kuisaidia familia kuweza kujikimu kimaisha. Tumemtembelea mama huyu na anatuelezea zaidi kilichotokea. Angelique alizaliwa bila shida yoyote. Alikuwa msichana mdogo mwenye nguvu na mwenye ndoto zake za maisha, na alianza kusoma shule ya msingi. Lakini baada ya kusherehekea siku yake ya kuzaliwa, aliugua kwa njia ya ajabu. Viungo vyake vilianza kukosa nguvu, alishindwa mpaka kusimama na mwishowe hakuweza kutembea kabisa, na alianza kuhama kutoka sehemu moja hadi nyingine kwa kutambaa. Wakati akiwa mtoto, maisha yake pia yalikuwa magumu kutokana anatokea kwenye familia duni. Baadaye aliacha shule, na hiyo ni kutokana na matatizo mengi ya kimaisha aliyokuwa nayo, lakini hayo yote sababu kubwa ni umaskini. Angelique alikuwa mkubwa na pia alikuwa tayari kuolewa, lakini hakuwa na uhakika wa kupata mwanaume wa kawaida ambaye hana ulemavu wowote, kwa vile yeye alikuwa ni mlemavu. Lakini baadaye akaja mtu ambaye alionekana kumtunza na kutaka kumfanya mke wake. Wawili hao walipendana, wakaanza kuishi pamoja, na haikuchukua muda mrefu akapata ujauzito na kujifungua mtoto wake wa kwanza aitwaye Josiane, akifuatiwa na mapacha, na sasa ana jumla ya watoto wanne warembo. Kwake kuzaa watoto kama hao ulikuwa muujiza, kwani hakuwahi kufikiria kuwa angeweza kuzaa watoto wa kawaida kama hao, na jambo hilo limemfanya ashukuru, maana watoto kwake ni baraka. Wakati huo maisha yalikuwa mazuri, yeye na mume wake wote walikuwa na furaha, lakini majirani na baadhi ya marafiki wa mume wake wakawa wanamwambia mwanaume huyo anaishije kwenye dunia hii na mwanamke mlemavu, wakati wanawake wazuri wamejaa tele, na wanaongezea kusema kuwa kumuoa mwanamke huyo amefanya makosa sana. Mwanaume huyo kila mara alikuwa akiepuka na kupuuza maneno hayo. Ikafika wakati mwanaume huyo akabadilisha mawazo na kuamua kwenda mbali na familia hii na kumtelekeza mke wake pamoja na watoto wote waliozaa pamoja. Na tangu siku hiyo hajawahi kurudi wala kuuliza maendeleo ya watoto. Cha kushangaza zaidi, mwanaume huyo anaishi katika kitongoji jirani na mara nyingi watoto wake wanamuona. Inaonekana mwanaume huyo hataki kabisa kukutana na familia yake na wala haisaidii chochote. Baada ya baba huyo kuondoka, maisha yaligeuka juu chini, kwani yeye pekee ndiye alikuwa akitegemewa hapo nyumbani kwa kuhudumia familia hiyo. Familia ilihitaji mahitaji muhimu ya kila siku kama vile vyakula, maji na mahitaji mengine. Lakini baada ya kuondoka baba huyo, mambo yakaanza kuwa magumu. Na mbaya zaidi, mama huyo baadaye aliomba kazi sehemu tofauti tofauti, lakini kadiri alivyokuwa akiomba kazi ndivyo alivyozidi kukataliwa. Na hiyo ni kutokana kuwa hana elimu wala ujuzi wowote ambao ungeweza kumsaidia apate ajira. Uamuzi uliobaki ni kwenda pembezoni mwa barabara akiwa na watoto wake wote na kuomba msaada kwa wapita njia. Lakini kupitia hali hiyo, kwa namna fulani aliweza kuwalea watoto wake wote wanne, ingawa pesa anayopata haiwezi kukidhi mahitaji yote. Watoto wake walikuwa wakubwa na sasa ni warembo na wenye furaha sana. Josiane ni mzaliwa wa kwanza katika familia hii, na kutokana amekuwa akiishi katika mazingira magumu,
Alilazimika kuacha shule ili amsaidie mama yake kulea familia hii.
Sasa yeye ni mchuuzi wa mitaani, anauza mboga na matunda ili kuona kama anaweza akapata pesa ya kubadilisha maisha yao. Hafikirii tena kwenda shuleni, lakini anaongezea kuwa ikiwa maisha yao yatabadilika na kupata msaada kutoka kwa Wasamaria wema, basi angerudi shuleni kuendelea kupambania ndoto zake. Lengo ni kusaidia kuboresha viwango vyao vya maisha. Kutokana na kuondoka kwa mwanaume huyo, anasema kuwa anaogopa sana wanaume na hana uhakika kama atapata mtu wa kuolewa naye,
na mawazo yake ni kuwa wanaume wengi
hawana moyo wa kupenda kweli na pia si wavumilivu. Kwa kuwa baba aliwaingiza katika matatizo kama hayo, mke anasema hatamsamehe mume wake hata iweje. Asante kwa kutazama, na hii ni Afrimax Swahili. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video zetu.